For the lovers of good music, for the lovers of rap music, here Giantman present to you one of the best rap album ever, Donda from Kanye West. Are you feeling? Imetuchukua miaka mitatu sasa mpaka album hii ya Kanye West Donda kuipata mara baada ya kutangaza kuja na album hii tangu mwaka 2018 na kisha kuikaushia, huku mwaka uliofuata mwaka 2019 akazileta album mbili zenye nyimbo za Injili, yani Jesus is King na Jesus is Born. Hatimaye siku ya jana Agosti 29 Donda album imetoka rasmi, licha kwamba kwa sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Ye utakutana hii habari ya kwamba analalamika kwamba Universal Music wameacha album hii bila idhini yake na My Block J2 featuring DaBaby, yani haipo kwenye mauzo ya kimuziki. Sources za ndani zinasema kwamba ni kama Kanye West anacheza na akili za watu, kwani album hii ilitoka kutoka Septemba 3, yani wiki hii siku ya Ijumaa, na hiyo ndio ilikuwa tarehe ambayo A Certified Lover Boy album ya Drake inatoka rasmi. So uongozi wake umeforce kuiacha album hii kwa makusudi kwa kuhofia kuipoteza ladha kutokana na tension ambayo hii alitengeneza, na hivyo waliona ingetoka tarehe moja na album ya Drake basi huenda isingefanya vizuri sana kimauzo. Hilo lipo wazi kabisa, fame ya Drake na nguvu yake kimuziki ni kubwa sana kuliko msanii yoyote wa rap ulimwenguni kwa sasa. So walichokifanya hawajakosea kabisa, na huenda Kanye alilijua hilo, lakini alichokiandika ni kama kujifanya halijui kabisa. And now let's jump back in business. Donda album ina jumla tracks 27, huku track namba 1 inaitwa Donda Chant. Hii ni kazi ambayo amemshirikisha Siren Johnson. Producer hii kazi ni Kanye West mwenyewe. Track namba 2 inaitwa Jail. Hii ni single ambayo amemshirikisha Francis The Rights pamoja na Jay-Z. Hii ni Jail number 1. Producer hii kazi ni Double Ed Keys, Dim Jones, Kanye West, Mike Dean, Ojivota pamoja na Sean Soilmar. Track namba 3 inaitwa Go Breathe. Hii ni single ambayo amemshirikisha Vory na producer hii single anaitwa All Day Arrow, Evax, Kanye West mwenyewe pamoja na Ojivolta. Track number 4 inaitwa All the Grid. Hii ni single ambayo amemshirikisha Playboi Carti pamoja na Fivio Foreign. Producer hii kazi ni Third Rocks, AOAA, David and Ari, Kanye West mwenyewe pamoja na Ojivolta na Sloan. Track number 5 inaitwa Hurricane. Hapa yupo Lil Baby pamoja na The Weeknd. Kama wasanii ambao wameshirikishwa na producer hii kazi inaitwa Boogs, The Beats, DJ Khaled, Kanye West, Mike Dean pamoja na OG Volta and Ron J. Track number 6 inaitwa Praise God featuring Baby Keem pamoja na Travis Scott. Hii ni single ambayo imekuwa produced na 30 Rocks, Kanye West, Mike Dean, OG Volta, Sloan pamoja na Zentak. Track number 7 inaitwa Yona Jonah featuring Lil Durk pamoja na Vory. Hii ni single ambayo producer ni Auditic Wek, Kanye West pamoja na Mike Dean. Track number 8 inaitwa OK OK. Hii ni part 1. Amemshirikisha Fivio Foreign pamoja na Lil Yachty, na hii ni kazi ambayo producer ni Boy Wonder pamoja na Kanye West. Track number 9 ni Junior. Hii ni single ambayo amemshirikisha Playboi Carti na producer hii single ni Digital Nas, Kanye West, OG Volta pamoja na Rock Barry. Track number 10 inaitwa Believe What I Say. Hii ni single ambayo yuko yeye mwenyewe Kanye West na producer ni Boogs The Beats, Dim Jones, FNZ, Kanye West pamoja na OG Volta. Track number 11 inaitwa 24 featuring Vory. Hii ni single ambayo imefanyika chini ya producer All Day, Cole Henry, Kanye West, OG Volta na Warren Campbell. Track number 12 inaitwa Remote Control featuring Young Thug. Hii ni single ambayo imefanyika chini ya production ya 88 Kills, Cubits, Digital Nas, Mike Dean, Kanye West na OG Volta one more time. Track number 13 inaitwa Moon. Hii amemshirikisha Don Toliver pamoja na Kid Cudi. Producer wa hii single ni Kanye West mwenyewe, Boogs the Beats, Avax pamoja na DJ Khaled. Track number 14 inaitwa Heaven and Hell. Hii ni single ambayo imefanyika chini ya producer Double A Kills, Cubits, Walls Rain, Mike Dean, Kanye West na OG Volta. Track number 15 inaitwa Donda. Hii ndo jina la album yenyewe na hii ni single ambayo amemshirikisha Ariana Grande na Tom William. Producer wa hii kazi ni Boogs the Beats, FNZ, Kanye West, OG Volta pia. Track number 16 inaitwa Keep My Spirit Alive featuring Conway the Machine, KC na Westside Gunn. Producers ni Boogs the Beats, FNZ, Kanye West na OG Volta. Track number 17 hapa inaitwa Jesus Lord featuring Roxy, Jay Electronica pamoja na Swizz Beatz. Producer anaitwa Gesa Fishan, Kanye West, Mike Dean na Swizz Beatz mwenyewe. Track number 18 single inaitwa New Again. Producers wa hii kazi wanaitwa Warren, Maya Warris, Double Ed Kills, Kanye West, OG Volta pamoja na Boogs the Beats. Track number 19 inaitwa Television featuring Pop Smoke, Marine Pop Smoke.
Producers ni Boogs the Beats, FNZ, Kanye West pamoja na Ojivota. Track number 20 inaitwa Lord I Need You. Hii ni single ambayo ameifanya mwenyewe, produced by Boogs the Beats, FNZ, Kanye West, Ojivota na Wizzy. Track number 20 inaitwa Pure Souls featuring Roddy Ricch na Shenseea. Hii ni single ambayo iko under production ya Double Ed Kills, Bastian Boss, Boogs the Beats, Kanye West, Feynman, Ojivota, Shuko pamoja na Susuki. Track number 20 inaitwa Come to Life. Hii ni single ambayo yupo Kanye West mwenyewe na production imefanyika chini yake pamoja na Mike Dean, Boogs the Beats, Warren Campbell pamoja na Jeff Blaska. Track number 23, No Child Left Behind. Hii ni single ambayo ameshirikisha waimba kwaya wake inaitwa Sunday Service pamoja na Vory, na production imefanyika chini ya Gesa Farishon, Kanye West mwenyewe, Boogs the Beast pamoja na Cashmere Brown. Track number 24 inaitwa OK OK featuring Shenseea pamoja na Roji, na production imefanyika chini ya Boy Wonder, Kanye West pamoja na Ruiz Bell. Track number 25 inaitwa Junior Part 2 featuring Playboi Carti na Ty Dolla Sign. Producers ni Digital Nas, Kanye West pamoja na Oji Volta. Track number 26 inaitwa Jesus Lord Part 2. Hii ni single ambayo imefanyika chini ya production ya Gesa Fashion, Kanye West, Mike Dean pamoja na Swizz Beatz. Track number 27 ni Jer Part 2 ambayo hapa yupo pamoja na Da Baby. Kwa haraka haraka tu ambacho unatakiwa kukifahamu kwenye hii album, hakuna single ambayo imepita Kanye West hajahusika kama producer, na hii album kama tukisema ingekuwa imetoka kipindi cha CD era, basi ingekuwa na double disc, yani tracks 27, so mchezo wazee. Kitu kingine kikubwa humu ndani, ukisikiza hii album unamsikia Kanye West wa aina tatu. Kanye West wa kwanza ni yule yule ambaye tulimfahamu since way back kipindi kile akiwa na hit na single kama Good Morning, You Can't Tell Me Nothing, Gold Digger, Flashlights na hits zingine. Kanye West wa pili kwenye hii album ni Kanye West ambaye ameamua kuwa yeye, I mean Kanye ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kutumia kipaji chake cha uchanaji. Lakini Kanye wa tatu kwenye hii album ni Kanye ambaye ameamua kuwa mpya, yani kuwa kwenye era ya muziki wa sasa wa rap, yani ukiachana kwa shirikisho wasanii kama Lil Kid kwenye game, yeye pia ukimsikiza kwenye kazi zake mwenyewe utadhani kwamba Kanye ni rapper ambaye amekuja hivi majuzi tu kwenye game, hana muda mrefu sana, na kumbe tayari ni legend, na hiki ni kitu ambacho kimembeba sana. So hao ni Kanye West wa tatu kwenye album moja ya Donda. Maudhui ya hii album jamaa amegusia vitu mbalimbali kwa inspire watu, kugusa maisha kila hustler. Humo ndani pia kuna nyimbo za injili kama Jesus Lord Part 1 and 2, Keep My Spirit Alive, Jesus Lord, Lord I Need You, Pure Soul, Jonah, Heaven and Hell, God Breathe Thee, Pray the God na zingine. Na naweza kusema tu album hii kwenye tracks 27 basi asilimia 50 mpaka 60 ni nyimbo za injili, lakini ujue tu ambacho kakifanya humo ndani ni gospel hip hop, yani hatukuwahi kumsikia Shenseea, Lil Durk, Baby Keem, Travis Scott, Roddy Ricch kuimbishwa kwenye nyimbo za injili. Labda hatukutegemea kuona wao wakifanya hivyo, lakini kupitia Kanye West wameweza na wametisha sana. Kama nilivyokuambia, humu ndani kuna Kanye West watatu basi, na production wise jamaa kafanya in a different way. Humu ndani kuna Drill Music, kuna hardcore hip hop na autotune zimehusu. Ukisikiza track ya New Again ambayo yupo Chris Brown upande wa chorus, ni ngumu sana kumtambua Breezy kutokana na alivyochujwa sauti yake, na kuna aina nyingine tu za muziki ambazo aliifanya zamani pia imehusu humu ndani. Yani upande wa production amegusa sehemu zote. Kuna emotion beats ambazo zimehusu kwa asilimia kubwa, lakini pia kuna clank, yani testi za muziki mbalimbali zinapatikana kwenye Donda album. Nimezungumzia Drill Music kuhusu mundani. Kuna single kwenye album hii inaitwa Tell the Vision. Hii ni single kipindi ambacho Faith album inatoka marehemu Pop Smoke. Ni kazi ambayo ilipatikana kwenye album hiyo, na humo ndani alimshirikisha Pusha T pamoja na Kanye West. Na ndio Drill Music ambayo Kanye West amechukua toka kwenye album ya Faith na pia akajumuisha kwenye album yake ya Donda kama moja ya single kuzikamilisha tracks 27 kwenye album hii. Hii ni track ambayo ameichukua na kujumuisha kwenye album yake, na kitu cha utofauti tu ambacho amekifanya, amezifuta verse za Pusha T na kubakiza verse zake na za Pop Smoke. Track nyingine ambayo ni Drill Music inapatikana kwenye hii album ya Donda Kanye West, ni single inaitwa Off the Grid. So kama umewahi kutamani kumsikia Kanye West akichana kwenye Drill Music, it's your time. Hizi ni kazi ambazo pia zinapatikana kwenye album hii. Sijajua ni kwa nini watu hawakutaka kumsikia The Weeknd kwenye hii album ya Kanye West, kwani mara baada ya kufanya album listening party ya kwanza huko ATL aliacha call logs kwenye simu yake na kisha likaonekana jina la The Weeknd. Hapo mashabiki wakaanza kumponda Kanye na kumtaka kutokumjumuisha The Weeknd kwenye hii album, na sijajua ni kwa nini, lakini kwa alichokifanya The Weeknd kupitia single ya Hurricane, nadhani ni kweli alistahili kuwa mmoja ya wasanii ambao wamepatikana kwenye hii album.
Kanye aliamini kuwa kuweka wasanii wa kisasa zaidi kama Roddy Ricch, Lil Baby, DaBaby na wengine itaifanya album hii ifanye vizuri sana. Na Ariana Grande ametishwa mundani upande wa wasanii wa kike waliopata nafasi pamoja na mkali wa dancehall Shenseea ambaye kashirikishwa kwenye tracks mbili, Pure Soul pamoja na OK OK Part 2. Na hapa ndo ujue kabisa so mchezo kumuona Kanye West kamkubali msanii alafu kamweka kwenye tracks mbili kwenye album yake. Mwanzo wakati naanza kuzungumza hapa nilikuambia kuhusiana na kudai kuwa Universal wameblock single inaitwa Jail 2. Hii ni single ambayo kamshirikisha rapper DaBaby, na kwenye listening party ya mwisho aliyoifanya huko Chicago alipoplay kazi hii na kukazuka maswali mengi juu ya verse za Jay-Z kutokusikika, na kisha akanasikika DaBaby. Wengi wakasema kwa nini Kanye amefanya hivyo, kwani Jail single ambayo alimshirikisha Jigga ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana kutokana na chemistry walionayo Jigga pamoja na Kanye West, lakini muda sana watu walikuwa wameimisi combo kati ya wawili hawa. Sasa siku ya jana kabla ya album hii kutoka, Kanye kupitia Instagram alivujisha chati za uongozi wake kwa ameshindwa kuiacha album hiyo kutokana na kuwa uongozi wa rapper DaBaby haujaidhinisha verse za msanii wao kwenye single ya Jail 2. Na ukumbuke katika kipindi hicho tayari iliaminika kwamba kwenye track ya Jail Jay-Z amepigwa chini na DaBaby amechukua nafasi yake. Sasa kwenye mazungumzo hayo Kanye akawa anauliza ni kwa nini wameshindwa kuipandisha album ya Donda, wakasema kwamba labda track ya Jail waiondoe ndio ataweza kuiacha album hiyo, yani wamtoe DaBaby kisa management yake wamezingua. Akasema hapana, DaBaby hawezi kuondolewa kwani ndiye msanii pekee ambaye alijitangaza kuwa atampigia kura Kanye kwenye uchaguzi wa urais mwaka jana, hivyo hawezi kumuondoa kwenye album yake. Hakuishia hapo, pia akazivujisha chats zingine akiwa na chat na DaBaby, ambapo kwenye chat hizo akanamwambia kuwa amehairisha kuiachia album hiyo mpaka pale ambapo uongozi wa msanii huyo utakapozipitisha verse zake, na akawa anamwambia kuwa uongozi wake unamharibia career yake kimuziki, lakini haitowezekana. Na kweli baada ya muda album ikawa imetoka na DaBaby akawa miongoni mwa wasanii ambao wameshiriki humo ndani. So kwenye track namba 2 ndani ya album hii, Jail ya kwanza yupo Jay-Z kama kawaida, lakini pia Jail namba 2 yupo DaBaby. Ukisikiza Jail ambayo yupo Jay-Z na Jail ambayo yupo DaBaby itakuchanganya, kwani kila mmoja amefanya alichopaswa kukifanya. DaBaby amechana kwenye muziki wa kisasa na Jay-Z amefanya kilegendary, lakini unaweza kutamani ni kwa nini Kanye West asingeweka tu kwa pamoja ni DaBaby na Jay-Z kwenye single moja, lakini nadhani ni sehemu tu ya kibiashara. DaBaby kwenye Jail 2, Jay-Z kwenye Jail 1, na zote ni Jail hits. Just imagine wewe ndo DaBaby afu unaambiwa hii ndo kazi ambayo nakupatia, ameifanya Jay-Z, nataka kwenye kipande chake uongeze verse zako, unadhani utafanya makosa? Ndicho ambacho DaBaby pia amekifanya. Kitu kingine inaonyesha sasa Kanye West na Jigga wako poa. Siku ya jana wakati album hii inatoka ndio siku ambayo Jay-Z alikuwa akisherehekea miaka 18 tangu aianzishe klabu yake ya 4040, ambapo mastaa mbalimbali walihudhuria kwenye sherehe hiyo, akiwemo Beyonce, Megan Thee Stallion, Lil Uzi, Swizz Beatz na Pusha T. Kama unavyojua Pusha ni msanii wa Kanye West, so unaona tayari kuna linkage imerudi kati ya Kanye na Jigga na kuna cha kujifunza kati ya wasanii hawa Marekani. Kwenye album ya Kanye amewajumuisha wasanii wa kisasa, wasanii kama Ariana Grande, The Weeknd wamekuwepo kwenye game tangu muda, lakini pia kuna ama young rappers ambao kwenye era ya muziki wa sasa hivi wame take over, hajataka kuwatenga. Na ukitizama tayari hiki ambacho amekifanya Jay-Z kuwakaribisha mastaa mbalimbali, utaona kina Megan Thee Stallion, Lil Uzi, wasanii ambao wapo kwenye era ya sasa. Hakuna barrier kati ya wasanii wa kongwe na wasanii wa sasa. Hii ni kitu positive sana. Chris Brown ni miongoni mwa wasanii ambao ilitegemewa kwamba angehusu kwenye hii album kupitia single inaitwa New Again. Ukumbuke mara mwisho Chris Brown anakutana kwenye kazi ya pamoja na Kanye West ilikuwa ni single inaitwa Juices Remix ambayo pia alimshirikisha Drake. Na mara baada ya hapo Kanye West alipoachia single inaitwa Famous mwaka 2016, Chris Brown alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walidhalilishwa na rapa huyu baada ya video ya ngoma hiyo ikionyesha Chris Brown, Kim Kardashian, Rihanna, Taylor Swift, Trump na Kanye West mwenyewe wakiwa utupu kabisa kama walivyozaliwa kwenye kitanda. Chris Brown alimaindi sana na toka hapo hakukuwa na ukaribu wa kimuziki tena kati ya wawili hao, yani Chris Brown pamoja na Kanye West. Na Donda album ilitajwa kwamba Chris Brown atakuwa ni miongoni mwa wasanii kwenye chorus ya single inaitwa New Again, lakini haijawa hivyo. Mara baada ya album hii kutoka, Kanye West amemwondoa Chris Brown na Chris Brown ameonekana kumind sana kwa hiki kitendo, kamtukana vibaya sana kupitia Insta story Kanye West kumwondoa kwenye single ya New Again. Kingine kikubwa ni kuwa Kanye West on Donda album amedhihirisha kwamba yeye ni fan wa Lionel Messi, mshambuliaji huyu wa club ya PSG. Kupitia single inaitwa Off the Grid, kuna line Kanye amerap anasema hivi: I talk to God every day, that's my best. They're playing soccer in my backyard, I think I see Messi.
Akimaanisha kuwa amekuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu kila siku, na kuna wachezaji amekuwa akiona wakicheza nyumbani kwake na kumuona Lionel Messi, na imedhihirisha kuwa yeye ni fan wa mchezaji huyo, na watu walivyo wakorofi sasa wamesema kwamba ndio maana wanatofautiana sana na Drake ambaye kuna moja line aliwahi kumsifia Ronaldo. Album hii kabla kutoka kwake tayari zilitoka taarifa kuwa Kanye ameingiza dola milioni 12 sawa na bilioni 27.8 kupitia album hii. Dola milioni 4.5 zimetokana na tickets za mauzo kupitia album listening party. Dola milioni 7 zimetokana na mauzo nguo zake za Donda ambazo watu walikuwa wakizinunua kwenye listening party, na dola 350,000 zimetokana na streaming revenue, yani mapato aliyoyapata kutokana na streams za show yake kupitia Apple Music. Hiyo ni pesa ambayo inaingia mfukoni kabla hata ya album yenyewe kutoka. Just imagine, je, album hii sasa itakuwa na mauzo gani? Album hii tangu kutoka kwake ndani ya dakika 90 ilishika nafasi ya kwanza iTunes kama album ambayo inasikilizwa sana, na sasa hivi pia inashika nafasi ya kwanza Apple Music, na pia inakimbiza kwenye streaming services zote duniani. Kim Kardashian alikuwa bega kwa bega na Kanye West akifanya album listening party zote tatu. Na haijaishia hapo, kupitia Insta story ameonyesha kuipromote album hiyo ambapo ameposti screenshot akiwa anazisikiliza kazi zote kupitia album hii ya Donda kupitia kwenye application ya Mute. So bado wanazidi kutuchanganya kama hawa wawili wanaishi kwa pamoja, ni kama mke na mume. Wameshaziweka tofauti zao pembeni, wameacha yale masuala kutaka kutalakiana, wamerudi kuishi kama familia. Story positive kupitia album hii ni kuwa kwenye single inaitwa Keep My Spirit Alive, track number 16 kupitia Donda album, Kanye West amewashirikisha wasanii kama Conway, The Machine, KC na Westside Gunn. Huyu KC ni mzaliwa wa Kenya ambaye anaishi nchini Marekani na ndiye ambaye ameiwakilisha Afrika Mashariki kwa kushirikishwa kama msanii kabisa. Mara ya mwisho Kanye West kufanya hivyo ilikuwa ni mwaka 2015 ambapo alimshirikisha msanii ambaye ana asili ya Bongo na Canada anaitwa Owen Kingdom kwenye single inaitwa All Day. Donda album ikishika nafasi ya kwanza on Billboard 200 itaweka rekodi kwa msanii wa rap ambaye album zake zimehead nafasi hiyo ya juu katika karne hii. Kama umeisikiza album hii nice, na kama bado hujasikiza basi tafuta muda wako isikize, kwani ni album bora na kali sana toka kwa Kanye. Nadhani kwa sasa hivi taarifa kuhusiana na masuala ya Donda huenda tukaishia hapa, na sasa hivi tukamzungumzia Kanye West kwenye ukurasa mwingine juu ya mapato na matokeo ya album hii mara baada ya kutoka. Mimi naitwa Giantman, hii hapa ni SNS.